Hizi mboga lazima tuende tukatafute, maanake mvua imenyesha, ndio inatusaidia. Sasa tunang'ang'ana tu na hii mboga zetu asubuhi, mchana na jioni, ndo at least tusikose kitu ya kula, sababu hakuna kazi, hakuna penye mtu anaenda.
Baada ya taarifa tuliyoiangazia wiki iliyopita ambako wakaazi wa mitaa duni walikuwa wakila mboga za porini, gavana wa kaunti ya Nakuru amezindua zoezi la misaada ya vyakula kwa watu takribani 2,000.
Each family out of this tumeziweka kama vile mnaona in family packages. Each family will get 5 kilos of rice, 2 kilos of cooking oil, 2 kilos of wheat flour, 1 kilo of date, 2 kilos of sugar, 1 bar of soap and 5 kilos of maize flour.
Kulingana na Gavana Lee, watu wengi waliopoteza kazi zao hawana njia ya kupata chakula, jambo ambalo limewaguza wahisani.
Wakati sections of the community ama groups ziko already disadvantaged kama the disabled, wakati janga kama hili inakuja, kuadhirika kwao ni times 2, kwa sababu already they are not able to do what the others can do. Kwa hivyo tutakuwa tukishirikiana nao na pia vikundi vingine ambazo zimeorodheshwa.
Kulingana na George Otieno anayeishi na ulemavu, jambo hili litawasaidia kuepuka baa la njaa na kungoja homa hii kupita.
Hii janga vile ilianza ilituhusisha sisi wote. Na pia kwa hotuba yake amesema hii janga imekuja kwa sisi walemavu ni kama mara mbili double kulingana na ulemavu wenye watu wako naye, na pia hii janga vile imetokea. Narudisha shukran, na vile hii ilikuwa ni mwanzo. Amesema kuanzia hii wiki wale walemavu wote ambao wamechukuliwa majina zao watashughulikiwa na kila mtu atapata kile ambacho watakuwa wamepangia kama Nakuru County.
Huku haya yakijiri, mshirikishi wa serikali katika bonde la Ufa George Natembeya amewataka watu wote wanaoishi kwenye sehemu zinazopokea mvua nyingi kupita kiasi kutafuta makao mbadala.
Karibu nusu ya hile eneo la bonde la Ufa kumekuwa na challenge ya maji, na ndiposa tumekuwa tunaambia wananchi kwamba waende zile sehemu ambazo ni safe. Hatusemi waende higher ground, maana kama kule Elgeyo Marakwet wale ambao waliathirika walikuwa higher ground na wakabebwa na maji. So ukisema waende higher ground inategemea ni area gani. Ukisema enda low ground, wale ambao walikuwa Chesogon walikuwa kwa valley kule chini na bado walikufa. So ile tunasema ni kwamba nataka watu watumie common sense, tafuta mahali ambayo iko safe, safer place, watu waende pale ili hii msimu wa mvua ikikwisha, maisha ya watu itarudi.
Haya yanajiri baada ya watu takriban 20 kupoteza maisha yao katika eneo hili wiki iliyopita. Wanasema kwamba akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki, na kwa watu hawa ambao wamepata msaada, kwao itakuwa siku njema. Nikiripotia K24 kutoka hapa katika kaunti ya Nakuru, jina langu Kigotho Mwangi.